Yes, Simba Sports Club ambayo imecheza katika mchezo wa shirikisho yapata ushindi jana kwa kuifunga timu waliocheza nayo ambayo Six Song kwa goli moja ambayo limepigwa na Ahoua Jean Charles Ahoua. Lakini tunaangalia rekodi ya Simba sasa hapa. Simba imekuwa namba 2 baada ya St Constantine ambao wote wana pointi 9, alafu Bravo ina pointi 6, ESS Sfaxien ambayo imecheza na Simba jana haina pointi hata moja. Kwa hiyo Simba ina advantage ya kuelekea kwenye hatua za robo fainali ya kombe la shirikishi kwa sababu yenyewe ina pointi 9 ikiwa inaongozwa na Constantine ambayo ina pointi nayo 9. Kwa hiyo kwa kutazama hapo tunaitazama Simba kama ni timu ambayo inaweza ikaiwakilisha Tanzania vizuri kwa kuelekea katika kombe la shirikisho hatua za robo fainali. Kwa hiyo Simba itaenda kukutana tena na Bravo ambayo ni mechi ya marudio. Yes, tunaiombea timu ya Simba iweze kupita ili iwakilishe vizuri taifa letu la Tanzania kwenye michuano ya shirikisho. Bravo to Simba, big up to Simba, endeleeni kupiga kazi. Mashabiki wa Simba wote nawapa hongera sana kwa goli moja la Jean Charles Ahoua ambayo ni goli zuri kabisa amelipata pale katika uwanja wa ugenini huko Tunisia. Mimi ni Comrade Ali Mafuta, endelea kufuatilia habari mbalimbali kutoka katika Comrade Ali Mafuta TV. Karibu.